Nilimwita mchangiaji wetu wa mwisho Mheshimiwa Injinia Chiwelesa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi pia niungane na wachangiaji waliopita kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kunyanyua kilimo cha nchi hii. Maana tunajua vipaumbele ni vingi, lakini unapoona ameamua kuelekeza pesa polini ukakate mapoli hatimaye upate chakula na urudi mjini watu wafurahie, ni uamuzi wa busara na uamuzi wa kijasiri. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Bashe na msaidizi wake na watendaji wote wa wizara hii kwa maono makubwa ambayo Bashe amekuwepo nayo, maana amejipambanua kama mkulima na maono haya yanatimia kwa sababu amepata Mheshimiwa Rais kumshika mkono, na tunaona mambo yanaenda na pesa hizi ambazo zinatoka na zinaendelea kwenda. Lakini pia nishukuru serikali, hata sisi Biharamulo kwa mara ya kwanza katika historia tunaenda kujengewa skimu ya irrigation. Sio jambo dogo hili. Kwa hiyo neema hii na sisi imetuangukia. Ukurasa wa 207 wa hotuba yako Mheshimiwa Waziri, tutajengewa mradi wa Mwiruzi hekta karibu 1300. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa wakazi wa Biharamulo, tukushukuru. Lakini sasa baada ya hayo nijikite mimi kwenye mambo mawili au matatu. Mawili kama muda utapatikana yatakuwa matatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kutaja zao la kahawa bila kuitaja Kagera, kwa sababu history inaonyesha mnamo karne ya 16 wenyeji wa mkoa wa Kagera ndio walioingiza kahawa Tanzania wakitokea Ethiopia, kahawa aina ya Robusta. Sasa na kwenye mauzo mpaka sasa, kwenye andiko hili nililonalo la Tanzania Coffee Industry Development Strategy ya 21 mpaka 25 la bodi ya kahawa, ukurasa wa 19, nimepitia nikawa naangalia uzalishaji wa kahawa na trendi ilivyo. Kahawa aina ya Robusta kwa sehemu kubwa inazalishwa Kagera, na percentage ya uzalishaji ni 44% so far kati ya 100%. Sasa tukija kuangalia expansion na project ambayo inafanyika, kuna habari ya kugawa miche ya kahawa. Tumeona watu wa Robusta tulichopangiwa katika miche milioni 20 tumepangiwa kwa tunapewa miche milioni 5-5. Sasa unajiuliza wewe unayezalisha 44% unapewa 5 milioni, mwenye 56 anapewa 15 milioni. Sasa hii unajiuliza ni kuirudisha Kagera chini au kuinyanyua Kagera ili iweze kuendelea kufanya kazi?
Taarifa.
Kama kweli mnataka kuturudisha kwenye zao la kahawa kama vinara wa kahawa, hebu hata miche inayopangwa tupee 44% kama share yetu ambayo tunamiliki katika soko, ili hiyo iwasaidie wakazi wa Kagera waweze kunyanyuka.
Taarifa.
Lakini ukiangalia gharama ya uzalishaji wa hii miche ni kubwa.
Taarifa.
Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi nilitaka nikuombe na nitoe ushauri. Wenzetu wa Uganda wanachokifanya, wanatumia tishu kacha. Tuko kwenye ulivyoanzisha BBT, rudi maabara, nyanyuka na tishu kacha hii, tukimbizane na wenzetu wa Uganda, itatusaidia kututoa hapa tulipo. Pesa kubwa unayotenga, cha kwanza haitakuwa na magonjwa ya kahawa. Kwa hiyo itatusaidia, tutapata mass production ya miche, lakini hakutakuwa na ugonjwa. Hata tunapootesha hii miche itastawi na itakuwa kwa ajili ya manufaa hawa wananchi. Hilo ni kuombe liangalie, alafu tupewe share yetu ya 44% ukishamaliza kuzalisha. Lakini pili, hata migomba, Mheshimiwa Waziri, migomba ya Kagera tumepata ugonjwa sana wa mnyauko. Rudini maabara, ulitupeleka Kibaha kwenye maabara nzuri sana pale iliyojengwa. Rudi pale, weka tishu kacha hata kwenye habari ya migomba ili iweze kutusaidia. Kwa hiyo hayo ni kuombe uweze kutusaidia ili sasa Kagera turudi kwenye hadhi yetu ya kahawa na migomba, hatimaye uchumi huu ambao Mama Samia anaunyanyua na sisi uweze kutugusa. Iko habari ya tumbaku, Mheshimiwa Waziri. Niliongea hapa kwa ajili ya wakulima wa tumbaku wa Biharamulo. Tunapeleka tumbaku kilomita 250 kwenda kuuza kwenye mkoa wa kitumbaku wa Kahama. Tunakuomba wakulima wa Biharamulo wana wasiwasi kwanza, kama vile kuwapeleka Kahama wanaanza kuwa na wasiwasi kama wanaenda kuibiwa, kwa sababu anasema ikishafika pale akapangua gredi hawezi kuibeba irudishe Nyakaura au irudishe Kalenga au irudishe Nyanza. Matokeo yake anakubaliana na bei pale. Sasa nikuombe utakapokuwa unamaliza, naomba tumbaku ya Biharamulo inunuliwe Biharamulo, isitoke nje ya wilaya yetu. Hilo nakuomba tusaidie na uweze kulisimamia. Lakini Mheshimiwa Waziri, Niliomba pia habari ya mbolea ya ruzuku ya tumbaku. Najua World Bank na IMF wanapinga hiyo, hasa kwenye mbolea ya NPK. Tusaidie, tafuta jinsi ya kusaidia, maana wakulima wote ni wa kwako. Tafuta jinsi ambavyo unaweza. Najua ni intelligence, sina haja ya kukufundisha, lakini naamini liko jambo unaweza ukafanya hata wakulima wa tumbaku wakanufaika. Hujawahi kushindwa jambo, Mheshimiwa Bashe. Hilo naomba. Lakini tuliomba pia kwenye habari ya mbolea. Wamesema hapa wenzangu, mbolea isiyo na ubora. Tangu serikali ya awamu ya 4 kumekuwa na malalamiko makubwa sana hapa juu ya quality ya mbolea inayozalishwa hapa nchini. Sina haja ya kutaja kiwanda. Sasa nikuombe, hata wewe mwenyewe at some extent nimekusikia ukiongelea habari ya mbolea isiyo na ubora mpaka ukaifutia ruzuku. Sasa tuombe, huwezi kufutia huko mtaani, hili ni bunge. Wananchi wale waliopelekewa mbolea isiyo na ubora wamepata hasara na ile mbolea wameilipia. Utakapokuwa una wind up, tusikie kauli ya serikali juu ya mwenendo mbovu uliopigiwa kelele wa kiwanda hiki, tupate kauli humu ndani. Wananchi wa Tanzania wanaopewa mbolea feki au mbolea mbovu isiyo na quality waendelee kuumia au mbadilishe, mtafute jinsi ya kuwasaidia. Lakini pia katika kitu kingine ambacho niliomba na nilijibiwa kwenye bunge la mwezi wa pili, tunaomba mbolea isogezwe karibu. Mimi nina watu leo wako Kalenge kilomita 70, nao unamwambiaje Biharamulo mjini kuchukua mbolea mifuko miwili au mifuko mitatu? Kwa sababu mlitujibu kwamba mnapeleka katika ngazi ya AMCOS, tunaomba mbolea safari hii zifike vijijini, wananchi wazipotee kule kule kwao. Hiyo itawasaidia wananchi wasihangaike na hatimaye itawapunguzia hata uchovu na usumbufu mwingine wa pesa ambao wanakuwa wanaupata pale wanapoenda kuchukua mbolea mjini. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa sababu ya muda, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana kwa kunisikiliza.
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa uchangiaji, na kabla sijahitimisha, ninaomba kutambua wageni wa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ambao ni viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika. Karibuni sana.